Pastor Dan.
Yeah. Huyo Pastor Dan huyo. Huyo Pastor Dan.
Hey, yeah. What? Hey.
I love you. I love you.
So nisipendwe.
I love you. I miss you.
Nisipendwe, si ndio?
I miss you.
Wait, wait, wait.
I
So
Unaona?
miss you.
nisipendwe.
I miss you. Okay, I miss you.
Nisipendwe ama ulikuwa unataka aje?
Unaona, I miss you.
We?
Unaambia pastor umemiss.
Nani huyo mtaka? Ah, wewe na wewe usiniletee.
Unaambia pastor unamiss.
Kwenda.
Mambo ni magumu. Kama relationship huanza hivi. Mambo ni magumu manze. Mambo ni magumu. Una survive aje kwa hii relationship?
Okay, kwa relationship na survive by the way na shida sana. Cause udem ilikuwa last week. Nimeingia, nimetoka job nikaingia kwa nyumba, si ndio? Most of the time atuspend na yeye, akai na mimi. Okay, tukikaa kwa nyumba anakaa tu on his seat na mimi nakaa kwa seat yangu. Si unaona? Anachukua tu simu, anafinya tu masimu hapo kwa nyumba. So nashindwa ni nini? Nikiingia kama nikitoka tu nje napata tu anaongea na calls. Nikiingia tu anakata tu calls. Nashindwa ni nini, mbona anakata calls? Okay, like okay, ana cheat.
Kwa nisiongee na mamangu.
Nikuulize. Si,
Nisiongee na mamangu kwa simu. Kuna vitu hata wewe nikiwa nakupenda hufai kujua nikiongea na mamangu, sawa?
lakini ukiongea na mamako unakata simu akiingia. Mbona?
Kuna vitu nikifai kuongea na mamangu ujue, sawa?
Mbona anakata simu basi akiniona kama ni mamake? Kwa hata mamake ni mamangu, mbona anakata simu?
Kwa nini hukuchukua hiyo simu ukaniuliza nani huyu nimeongea na yeye kwa simu?
Ulikata simu, si ulikata simu ukiniona nikiingia?
Na mbona hukuchukua hiyo simu?
Eh?
Kwa nini hukuchukua simu ukaangalia nani tunaongea na yeye?
Okay, kwanza hadi nikikumbuka, nikikumbuka sana by the way. Anakujanga tu, anaoga, anatoka. Anaoga, anatoka.
Mkiwa na yeye.
Tukiwa na yeye nikiwa kwa nyumba, unaona?
Hakuna mtu mwingine mnaishi na yeye ama ni nyinyi tu wawili?
Mimi nakuanga nikienda kanisa.
Ni sisi wawili, sisi wawili.
Nakuanga nikienda kanisa.
Okay, hadi food atengenezi kwa nyumba. Hakuna kitu ana contribute, ni kutoka tu hivyo, kuoga, starehe, anatoka.
So hujanunua
Hivyo.
We?
chakula, mtaka ukule mchanga?
Okay.
Nipike mchanga.
Nani ananunua chakula?
Chakula kwa nyumba inakuanga like tuseme tu nimeweka tu stock ya chakula kwa nyumba. Stock tu ya chakula ni stock.
Nikimpikia akuli. Anataka yenye haijapikwa. Yeye anataka aniambie chakula yenye anataka akule nimpikie, na mimi nikipika akuli.
Kazi ya bibi ni nini? Kazi ya bibi ni kazi gani? Si ni kupika, kushughulikia mwanaume.
So ndio unitumia vibaya nikupikie chakula yenye unapenda na ukikuja useme ukuli.
Sasa
Nikuulize sasa, like hii chakula unamuulizanga before upike, unamuulizanga anataka kula nini maybe ama nini nini?
Namuuliza akiwa wapi? Namuuliza akiwa wapi?
udem like unaniekelea. Hiyo ni uongo.
Nimekuwekelea nini?
Okay, mbona upikangi chakula?
Napikanga. Au kulangi nikipika ukuli.
Unapikanga chakula? Hiyo sasa ndio unaamua sasa unasema tu ati like
Ona.
Sasa mimi nilikuwa nakupikia chakula kama ukuli. Huoni hiyo ni nguvu na haribu?
Sasa okay, hii ni kawaida. Okay, umepika mara ngapi akakosa kukula?
Karibu mara hata 10. Anakujanga anaipata hapo kwa meza maybe anatoka. Mara nyingine anaenda kulala kwa kitanda, nimfuatilizie chakula kwa kitanda.
Okay, unaweza kula food yenye mtu mwenye amekasirika kwa nyumba.
Shida inakuwa gani?
Yeah, kuli kwanza yeye peke yake akuli. Mtu anapika chakula anaacha hapo, unaweza kula.
Wewe utajua je kama sikuwa
We?
Eh?
nimekulia kwa jiko nimepika?
Yeye anaweza kula, wewe unaweza kula wewe, ukuje tu upate food iko hapo, mtu ukimwambia kuja tukule, anasema mimi niko sawa, anaenda tu kwa bed direct. Ukifuata kwenda ijaguzwa iko tu hivyo.
Na chakula yenyewe haijaguzwa.
Ukimfuata tu kwenda kwa bed ni simu, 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 simu.
Mimi nimekupikia, ukikuja kwa nyumba hutaki kukula lakini unanilaumu.
Ukimwona kwa balcony, akikuwa amesimama tu kwa balcony, ni kuwave tu kwa wanaume, kuwave tu kwa wanaume, kuwave tu kwa wanaume.
Mimi niko social sana na watu.
We?
Wanaume.
Na pastor wangu alinifunza kuwa social na upenda kile mtu. Sawa? Kanisa yetu tumefunzwa kupenda watu.
Kupenda, unajua kuna upendo, kuna ile upendo wa agape ama ni upendo gani unapenda watu?
Mimi napenda watu, siwezi chukia mtu bure. Hata wewe nikipatana na wewe kwa njia nitakusalimia.
Upendo gani huo? Upendo gani huo?
We?
Upendo gani wanapenda watu?
But don't you think kwa mapenzi kuna kuanga na hiyo jealousness ile ya mtu atasikia vibaya akiona mtu wake aki associate na every man.
Sasa kama mtu wangu hata akiamka anisalimii, nitasalimiwa na mtu mwingine hapa nje nikose kusalimika?
Mara ngapi tukiamka nakuulizanga morning.
Na ukiniuliza morning, then hapana.
Hadi na kukiss, hadi na kukiss, nakuulizanga morning. Si unaona?
We. Shida ni gani? Wewe ukiangalia tu kabisa ni nini inaweza kuwa shida sasa?
Ani trust. Ile siku ataanza kunitrust ataniambia.
Lakini kama hujampea nini, kama hujampea reason ya kutrust ama maybe unafanya vitu chini ya maji, unatarajia kutrust kweli?
Sijampea nini? Hakuna chini ya maji kwa hapo. Anafaa kuja kwa nyumba niulize uko aje, umepika nini ukule, lakini yeye mwenyewe analalamika kila kitu analalamika.
Okay.
Anataka aje mpaka unioe na harusi ndio tusonge mbele sasa.
Okay. Ati ndio tusonge mbele.
Na si sasa okay, si nimesikia mmesema kuna harusi mmepanga, si it's something in progress.
Lakini kama harusi, acha nikuambie sasa, kama ni trust, sioni hata hiyo harusi ikihappen basi.
Okay.
We?
Juu siwezi olewa na mtu ani trust.
Tukiamkanga asubuhi, udemu anakuanga moody. Ananitusi, matusi kila siku matusi. Yeye yani achoki tu ni matusi, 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 matusi. So nashindwa ni nini mbaya?
Ungenikalisha chini uniulize shida ni nini tukiwa kwa nyumba na wewe hapo.
Okay, shida ni nini basi unanitusingi?
But mi nafikiria kitu hujenga relationship sana sana, kitu hiyo inajenga relationship nadhani ni communication. Na kama maybe umpatie chance ya kucommunicate na wewe ama umpatie chance ya kucommunicate na ni communication, sasa ndio mmeona ndio shida kubwa kabisa mko nayo. Mi kulingana na mimi.
Huyu mwanaume ako na ujinga sana. Angenikalisha kwa nyumba aniulize shida ni nini, si kunileta huku nje.
Niko na ujinga gani? Niko na ujinga gani?
Juu unafaa kuwa umenikalisha chini kwa nyumba uniulize shida iko wapi.
Okay, utakangi tukae na wewe tuongee, si ndio?
Ungenilazimisha basi juu mimi ni bibi yako.
Nikikuguza unatakangi nikuguze. Like unashikwa huko nje.
Ungenilazimisha basi juu mimi unasema wewe ni
Like unashikwa huko nje na wanaume.
Sasa
mwanaume wangu.
Unashikwa.
Ungenilazimisha basi. Hata kunishika ungenishika basi kama ikiwezekana.
we
Utakangi nikushike.
Hapana.
sasa kulazimisha naye sasa mimi sioni kama itakuwa sawa.
Unaona? Utakangi nimshike. Atakangi.
Hii ni kitu mnafaa mnakaa chini mnaelewana hapa na pale.
Inaonekana ni kama amepata msichana mwingine mahali. Juu hizi ma trust issues zimekuwa mingi sana kwa nyumba.
Msichana mgani mwa mtu anakuja kwa nyumba kukushika?
Inaonekana wewe kama umepata malaya mwingine niambie nitasonga.
Utakangi nikushike unakuanga mudi.
Ona, tufanye hivi, tufanye hivi. Juu kitu mimi naona hapa hivi ni shida ni hiyo kutoongeleshana, alafu story ya pastor na brother yake na hao watu wanaongeanga chini ya maji.
Hebu na msiongelelee pasta wangu,
So tufanye hivi. Oh, okay, si
Oh,
msiongelelee pasta wangu.
hatuna tatizo, hatuna tatizo.
by the way, eh.
Msiongelelee.
Tufanye hivi, tufanye hivi.
By the way.
Mimi idea niko nayo ni acha tu no, ndiye atulie, ndiye asione ni kama unamcheat. Si tu sanitize simu zenu nyinyi wawili.
Yeah, sanitize simu.
Tuone shida, tuone nani ako na shida hapa.
Kwa nini hakuniomba simu tukiwa kwa nyumba? Nimpee hapa saa hii.
Asa tu hapa public mahali watu wanaona, hata yeye mahali anaona, yeye ndio sasa atakuwa witness.
Hii ni wewe ulinunua lakini sikupei, sipeani.
So, leo hivyo basi hiyo ni
Sipeani.
Una cheat.
ukweli, sio simu yangu, hiyo ni ukweli.
Sipeani. Na si cheat na sipeani.
Una cheat.
Hiyo ni ukweli.
Sipeani.
Okay, mimi naweza toa yangu. Hiyo ni ukweli.
Toa, lakini yangu sitoi.
Unajua password ya simu yake?
Sijui.
Wewe unajua password ya simu yake?
Mimi sijui, kila mtu ameweka yake.
Sasa unaona angekuwa anajua password yangu,
Oh.
Unaona?
ningempea simu lakini juu hujui uipati na sitakupea.
But pin ya pesa anajua, kwa access pesa anajua. Hiyo pin tu anajua ya kwa access pesa.
Hiyo dawa lazima nijue.
But ya kufungua simu mimi sijui yake na mimi ajui yangu. Unaona?
Eh?
Sasa unaona hivyo vile umeamua tuishi sasa.
Na sasa
Okay, acha basi.
Hivyo ndio tutaishi.
Okay, kaa si kaa ni ukweli.
ni hamjai kaa chini mkasema mnataka kuweka kila jambo kwa uwazi ama mlikuwa mmeweka
Huyu mwanaume
Shida
sasa
hakunanga time ananipeanga ya kuongea.
ni udem. Shida ni udem.
Tutaongea nini na yeye?
Shida ni udem.
Tutaongea nini?
Atakangi akae chini tuongee na yeye.
Unataka isanitiziwe ndio?
Si unaona? Unaona?
Ona, ona. Hii ni kitu unaona mahali mmeelekea.
Simu yangu sipeani. Sipeani hata uniambie nini.
Ona mahali mmeelekea.
Hakuna kupeana simu yangu. Si ni sawa?
Ni sawa but nisikize tu. Naona mahali mmefika. Ili zile mambo zote zenye mmepanga si kitu ya kuachilia tu because of a very yani ugomvi tu kidogo.
Ah, hii hapana, simu yangu sipeani.
Unaona? Ile kitu unaweza fanya ni ona ile kitu unaweza fanya, chukua tu nini?
Hii nayo sipeani.
Like leta tu tuangalie ndiye aridhike. Umeona?
Eh.
Aridhike tu hiyo story ishe. Ama unasema aje?
Yeah, hadi alete simu yake na mimi nitoe simu yangu.
Una cheat ama
Ah, mimi si cheat, msemi si cheat. Mimi nampenda sana. Nampenda.
Wewe simu yangu unataka nini ama hata wewe unanitaka?
come on.
Ah, ah.
Mimi hata
This innocent.
Unataka Hapana.
nimepatana na wewe leo.
Innocent. Leo ndo mmemeet na yeye, mnajuana, amjuani?
Wewe kwa nini ulinileta huku kwanza?
Si, okay, nimekuleta hapa.
Nilikutuma huku.
Huku nituma huku, si ndio?
Na kwa nini ulinileta huku?
Huku nituma huku, si ndio?
Kwa nini ulinileta huku?
Huku nituma huku.
Kwa nini ulinileta huku? Sina kuuliza swali.
Unaona?
Unafaa unijibu kwa nini ulinileta huku?
Leta simu yako tu sanitize.
Simu yangu sikupei.
Leta simu yako tu sanitize.
Sikupei lakini wewe ulinunua na sikupei. Si ni sawa?
Si ni point na
Ona, ona,
Sikupei.
unani cheat. Si ni point na unani cheat.
ona, ona.
Kukucheat, hiyo nimekucheat wapi?
Ona tunaweza
Uko na evidence? Uko na evidence ya kuchitiwa?
ndio maana anasema aje mswap simu at least tuangalie. Yani tunataka tu umuonyeshe venye uko clean.
Ah ah, huyu ako innocent.
Unataka aje wewe? Ni nini unataka wewe? Ako innocent lakini ulimleta hapa ukamweka kwa mtego.
No, najaribu najaribu ona ona najaribu at least kunini kurudisha hii uhusiano isiharibike tu hivyo.
Ulikuwa unanileta huku kufanya nini?
Hii ni kitu kidogo sana. Ni kitu mtu mnaweza ongea.
Hatujakuwa na yeye kwa nyumba, hizo vitu tungeongea kwa nyumba zote, si ndio?
Okay, tunakanga kwa nyumba, tunakanga kwa nyumba, tunakanga kwa nyumba, sijakataa, tunakanga kwa nyumba.
Tungeongea kwa nyumba, uniambie babe nisaidie simu, singekunyumba. Kwa nini? Kwa nini?
Umewahi kuwa na tension na mimi?
Kwa nini?
Si
Na wewe ushaiomba simu kanyimwa?
okay, simu yako unakanga tu umeshika kila time, umeshika
Ndio unataka saa hii. Ushaiomba.
Ushaikuwa na interest ya kushika simu yake?
tu hivi. Kila siku umeshika tu simu
Ungechukua. Ungechukua.
Ushaikuwa na interest ya kuongea na simu yake, kutumia simu yake ama
Nalalanga nayo. Simu
Ah, by the
kuiguza tu?
nalalanga nayo.
way, okay, ninakuanga na interest, si ndio?
Mhm.
Hadi kuna siku fulani ameacha kwa kitchen, kwa sink, nikaenda.
Mhm.
But saa shida ni sijui password. Unaona? Shida sijui password.
Ushaijaribu kumuitisha maybe?
Silalangi na simu yangu, si ndio?
Okay, nimewahi muitisha.
Mhm. Akakuwa akabiva.
Sasa ni matusi, ni kunitusi tu. Kila siku ni kunitusi, matusi, matusi.
Kama yako hata sijui password yangu ndio nataka ujue password ya nini?
Unaona? Ni kama amenikalia kwa nyumba.
Lakini nini kulingana na mtazamo wangu, hebu toa simu yako.
Yes, simu yangu.
Fanya hivi. Acha kuonyesha, shika.
Sitaki. Ni yangu simpei.
Acha kuonyesha.
Juu yangu sipeani, sitaki hiyo yake.
We? Okay, kuna kitu na hide.
Simu yako, usilete simu yangu ndio
Hata
Kuna kitu na hide.
hii.
password sijui password yake.
Kuna
Sitaki, kaa na vitu, kaa na simu yako
Sindaambiwa afungue, sindaambiwa afungue.
ona.
Sindaambiwa afungue.
sitaki. Kaa na simu yako sitaki.
Sindaambiwa afungue.
Kuna kitu na hide.
Sitaki.
Kuna kitu na hide.
Yeah.
Hakuna, lakini simu yangu ni yangu.
Okay.
Na ni yangu peke yangu. Juu
Story.
Na Pastor Dan.
Yeah. Huyo Pastor Dan huyo. Huyo Pastor Dan.
Hey, yeah. What? Hey.
I love you. I love you.
so nisipendwe.
I love you. I miss you.
Nisipendwe, si ndio?
I miss you.
Wait, wait, wait.
I miss you.
So nisipendwe.
I miss you. Okay, I miss you.
Nisipendwe ama ulikuwa unataka aje?
Unaona, I miss you.
We?
Unaambia pastor umemiss.
Nani huyo mtata? Ah, wewe na wewe usiniletee.
Unaambia pastor unamiss.
Kwenda.
Ni wa maana aje kuliko relationship yako?
Anaendanga church.
So nisiende kanisa ama nisifanye nini?
So unaweza taka kupoteza huyu jamaa juu ya pastor.
Si ati nataka kumpoteza, lakini mbona ani trust?
Do you think he's a nice guy?
Kwa nini ani trust?
Trust, unajua
Kwa nini ani trust?
kulingana venye mimi najua,
Nataka nijue kwa nini ani trust.
trust inakuanga a two way thing. Unaona?
Okay.
Na ni kulingana na venye una behave around people, hivyo ndio watakutrust. Unaona? Hivyo ndio mimi unaona.
Ni sawa but sikatai.
So if you think ama kama hakuna kitu unaficha, don't you think unafaa tu kumpea ajiconfirmie, yani ujionyeshe uko clean.
Na confirm nini kama hata password yake sijui?
Hana shida, ona,
Sitaambiwa atoe.
Sitaki vitu
Okay, huyu
fanya hivi.
zako, sitaki.
anatoa, huyu ndiye anatoa. Si ndio?
Eka kwa mfuko usitoe, sitaki.
Huyu ndiye anatoa, si ndio?
Juu yangu sipeani. Si ni sawa?
Unaona? Huyu acha atoe password, mwambie password afungue simu yangu, unlock simu, uangalie. Na wewe umpe yako tu unlock tuangalie. Si unaona? Kila siku anakuja kwa nyumba anaoga. Pastor, hello.
Naenda kanisa.
Amesave pastor, hello.
Kwani
Mcha asubuhi saa 5.
Nisiende kanisa, si ndio? Na hakuna kanisa hapo umejenga, nijenge.
anaendanga job?
Anakanga tu kwa nyumba.
Aya, nijenge kanisa hapo nyumba basi nitakuwa naenda hapo peke yangu.
Nimemkaisha tu kwa nyumba. Unaona? Sasa mnaenda kusolve.
Kama hutaki niende kanisa kwa pasta wangu, nijenge kanisa yako basi.
Okay, kwa nyumba si kuna Biblia. Kwa nyumba si tuko na Biblia.
Nimesema unijengee kanisa. Si ni sawa?
Don't nikuulize, kwani kanisa inanoa tu kila siku?
Nitakuwa naenda hapo. Siendangi kanisa kila siku.
Kila siku anasema anaenda church.
Naendanga Tuesday, Wednesday, Friday na Sunday. Si ni sawa?
Kila siku anasema anaendanga church.
Na Saturday uendi?
Saturday siendangi sana sana.
Kila unasema kila
Kila siku anaendanga church. Kila siku church. Monday to Friday church.
we
So nisiende kanisa.
Ukitoka church unaenda kuoga kwa bafu, direct kwa bafu.
Juu sija dance kanisa nikatokwa na jasho.
mimi sijasikia SDA wakidance.
Nyinyi wa
Hii ni mpya guys. Hii ni mpya, naonanga tu wakimatch.
Sisi huwa tuna dance kwa kanisa by the way.
SDA.
Karibu. Ama nikupe namba ya pasta wangu muongee.
SDA mna dance kwa church.
Nikupee?
Magumu hayo, magumu. Mimi najua huwa wana match tu na ni hivyo.
Nikupee? Nikupee namba ya pasta wangu mpigie.
Ah, labda uninvite kwa kanisa yenu.
Sawa.
Ndio nione mna juu mimi wewe.
Mimi ndio nitakupeleka. Mimi ndio
So
Udem kuosha vyombo kwa nyumba aoshi.
nitakupeleka. Juu ukikuja na unapatanga vyombo zikiwa chafu.
Kukaa tu idle. Unaona? Kitu tu inamsaidia tu ni hiyo nini, kuosha tu, tunapeanga mtu nguo anaosha. But hajaifua nguo, ni kukaa tu idle.
ona kwani
Na kuanga hiyo masaa anasema ni kawaida na kuanga nikisoma Bible.
Idle.
Si ni sawa? Na kuanga nikisoma Bible tafadhali.
we
Na kuanga nikisoma Bible na uweze
huo ni muda wako wa kusoma
Sulete simu,
nitoa hapo.
Bible.
Simu yangu sikupei.
sulete simu, sialete simu. Kaa ni cheat, sialete simu.
Simu yangu sipeani, si ni
Sialete simu.
Mbona usipeane simu na ucheat?
sawa?
Leta simu kama ni cheat.
Unataka ya nini? Na ukipata sikucheat.
Ni tusanitize simu. Leta simu.
Na ukipata sikucheat.
Mprove you wrong.
Leta simu.
Muonyeshe venye ucheat.
Prove me wrong. Leta simu. Tuone. Angalia hapo kawa wanaongeanga na pastor, wanaongeanga na pastor.
Finally.
Kwani pastor, wewe una pastor, si ndio?
Hadi wana text. Pastor
Ah, tulieni, tulieni,
Pastor wangu
mmoja ni wetu.
tulieni, tulieni tuangalie.
si pastor wako, si ndio?
Pastor wetu ni moja. Huyo mwenye tutaendanga church. Huyo ndio pastor wetu peke yetu. Unaona?
Okay. Unaendanga saa ngapi wewe na watu ukuaji huku?
Nikuulize. Before nipatie hii simu. Kuna kitu nadhani inaweza haribu relationship yako tukanyagie.
Wewe nimekupea simu ama sijakupea?
Nataka tu kukua tu nini.
Angalia, angalia.
Nimekupea simu ama sijakupea?
Toa evidence. Hadi wenyewe ndo mjue huyu demu anani cheat.
We.
Cheating.
Hapa kuna
Pastor ati amemiss. Pastor, pastor.
kwani ametuachia simu akaenda wadau.
Acha aende na si, acha aende.
Kama hii ndio mapenzi wallahi.
Huyu demu anani cheat kila siku ni simu. Unaona?
Pastor anatumiwa nude.
Wanaume, wanaume, wanaume. Angalia vile tu ameambia pastor. Ati wa meet wapi hapa? Angalia mahali wanaenda kumeet. Angalia. Demu ana cheat.
We.
Demu ana cheat.
Ya. Man, zile vitu mimi najionea hapa, zile vitu najionea hapa. Ay, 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 ay.
Angalia hadi huyu mwanaume mwingine hapa. Angalia mwanaume mwingine hapa. Ni kuongea tu matext, matext, ma emoji. Unaona demu ana cheat. Ndio nakwambia udemu.
Cheki Selina.
So pastor hafai kupendwa. Hebu nipe simu yangu wewe na msonge.
Pastor
Wewe, pastor wangu asiulize kitu.
Wow.
Unaona,
Huyu ulimtoa wapi sasa?
Okay.
Kanisa bado?
Ni kanisa. Unaona, nimemvumilia hivyo kwa nyumba tu. Mashida, mashida, wanaume ni mashida.
Unayapitia. So nikuulize, after hapa umeona zile vitu ziko hapo ndani. Man, mimi acha niwaambie, ndio vitu unaona sijataka, unajua kuna watu wapendi mambo yao na mimi sitaki kusumbuana na watu hapa na pale, but kuna zile vitu zenye ziko kwa hiyo simu manzee. Kitu ya kwanza unatumia pasta.
Kitu yenye mtu ako naked.
Picha ya utupu wa mtu unatumia pasta.
Naked, amemtumia picha zenye.
Huyu ni bibi ya mtu. Huyu ni mtu anafaa kuwa bibi ya mtu. Anatumiwa picha kama hizo. We? Na sasa ni nini happen kutoka hapa?
Okay, so kama ameamua tu move ni sawa.
Na vitu zako nimesikia hiyo pesa ya dowry nani amesave?
Okay, kwa pesa ya yeye ndio alikuwa amesave.
Wewe nini amekuwa na hizo do kila kitu?
Eh, yeye ndio ako na hizo do, na ako na kila kitu. Yeye ndio ako na kila kitu.
But hauoni maybe kama unaweza involve wazazi uone kama unaweza saidika?
Account ni yake. So wazazi wake tumekaa chini tukaongea, but waliniambia nipeleke mahali ndio nimuoe, tufanye wedding, twende wedding.